Siku ya jana, moja ya sajili ambazo huenda zikawa zimewacha watu midomo wazi ni sajili ya Jonas Mkude kuhamia ndani ya Yanga nungu nungu baada ya Yanga Sports Club kumtambulisha rasmi kuwa ni mchezaji wao, na nikwambie tu ya kwamba usajili wake huenda ukawa umewacha watu midomo wazi kwa sababu tu wengi watu walikuwa wakidhani ya kwamba huenda akaenda kwenye timu nyingine kama vile labda tunaweza tukazungumzia timu kama EF, labda Mtibwa Sugar na kadhalika, kutokana na namna ambavyo alikuwa amekuwepo kwa muda mrefu ndani ya Simba na kukaa. Lakini nikukumbushe tu kwamba siku za nyuma kipindi Mkude anaachwa na Simba Sports Club kulikuwa na mahojiano akasikika Ahmed Ally yeye akisema ya kwamba watafanya paredi ya heshima ya kumwaga Jonas Mkude ndani ya Simba kwenye siku ya Simba Day. Sasa baada ya hapo kwenye mahojiano yake Ally Kamwe, afisa habari wa timu ya wananchi Yanga Sports Club, naye alikuwa amesema na kujibu ya kwamba unaanzaje kumchukua mchezaji ambaye yuko kwenye timu nyingine alafu nyinyi mkamwaga, yani mchezaji atoke kwenye timu yake kambini kisha aje tu kwenu kwa ajili ya kumwaga. Sasa hili kitu kilileta sintofahamu kwa watu wengi, walishindwa kuelewa kwamba hapo Ally Kamwe yeye alikuwa anamaanisha ya kwamba tayari wamekwisha kukubaliana na Mkude ili aweze kutua ndani ya viunga hivyo vya Jangwani. Sasa leo rasmi amekwisha kutambulishwa. Sasa leo ambapo mimi naye tunaongea, hapo jana walikwisha kumtambulisha, na baada ya kumtambulisha leo yapo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini wao Yanga Sports Club baada ya kutua kwa Jonas Mkude wameonekana wakiwa na furaha zaidi, wakiwa wanafurahia kutokana na kile ambacho Yanga wamekifanya, na mashabiki wameonekana wakizungumza kutokana na kile ambacho Yanga wamekifanya, huku wakisema ya kwamba ni bonge la ubunifu kupitia ile video ambayo wao walikuwa wameipandisha kwenye mitandao ya kijamii, ile video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Nungunungu yuko zake uwanjani kwenye video ambayo imefanywa kwa ubunifu mkubwa ambayo ilikuwa ikimtambulisha rasmi kwa mia ya Yanga huku akionekana kama Simba kisha akaenda akamkatakata. Sasa nikwambie tu kwamba Jonas Mkude baada ya kutangazwa rasmi hapo jana kusajiliwa kiungo huyo ndani ya timu ya wananchi kama mchezaji huru, unakuwa ni usajili wa tatu kwa wananchi baada ya kusajiliwa kwa Nickson Kibabage ambaye ametokea Singida Fountain Gate, lakini pia Gift Fred ambaye ametoka Sport Villa ya Uganda. Hivi hii leo Mkude naye anaingia kwenye listi na kuwa mchezaji wa tatu. Wacha tuone, je, Yanga wataendelea kushusha vyuma juu ya vyuma vya wachezaji ambao bado hawajatambulisha, nani anafuata? Tuendelee kusalia na kuona nani anakwenda kutambulishwa ndani ya Yanga, lakini ndio hivyo tena, tayari Jonas Mkude nungu nungu yeye amekwisha kutua ndani ya viunga vya wananchi Yanga Sports Club na ataanza kuwatumikia rasmi huku akiwa anakwenda kuvaa ile jezi namba 20. Unajua kwa nini ameamua kuchukua jezi namba 20? Watu walikuwa wakidhani kwamba huyu ndio jezi namba 6, lakini bado jezi namba 6 anakuja.